Mkuu wa Mkoa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmudi amewaomba wananchi wa mkoa huo kujitokeza kwa wingi katika ziara ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi itakayofanyika tarehe 5 na 6 mwezi huu wa 7 mwaka 2021. Mheshimiwa Ayubu ametoa kauli hiyo huko ofisini kwake Mkokotoni wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Ndugu wananchi, nimeona nije mbele yenu leo hii ili kuwapa taarifa rasmi ya kwamba tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2021 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi atafanya ziara ya kikazi katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Ziara hii inatokana na maelekezo yake mwenyewe ya kutaka kwenda walipo wananchi, kuona changamoto zao na vile vile kuona namna gani ataweza kupata ufumbuzi juu ya changamoto hizo. Aidha, Mheshimiwa Rais alivyokuwa akiomba kura, wakati akiomba ridhaa ya wananchi kuingia madarakani, aliahidi mambo mbalimbali. Ameona atumie fursa hiyo vile vile kuweza kwenda angalau kutoa maelezo ya awali juu ya namna gani amejiandaa kutekeleza ahadi zake kwenye maeneo ambayo yanahusika. Katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, anatarajiwa ziara hiyo kuwa ya siku mbili, yaani tarehe 5 na tarehe 6. Na katika ziara hiyo kwa siku ya kwanza ya tarehe 5 ataanza ziara yake katika kijiji cha Bumbwini. Bumbwini katika kijiji kidogo kinachoitwa Kiongwe Kikubwa. Katika eneo hilo Mheshimiwa Rais atatembelea barabara ya Kiongwe ambayo iko kwenye hatua za maandalizi. Atatembelea upelekaji wa umeme katika kijiji cha Kiongwe na vile vile atakagua na kupata maelezo kuhusiana na tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa Kiongwe. Lakini kando na hilo, Mheshimiwa Rais atatumia hadhara hiyo kwa sababu wananchi wa Kiongwe na majirani zao wengi wao wanafanya shughuli za uvuvi. Atazungumza na wavuvi walioko kwenye maeneo hayo. Nitumie nafasi hii kuwaambia kamati zote za uvuvi za mkoa wa Kaskazini Unguja wawepo katika eneo la Kiongwe, kwani hapo patakuwa na fursa yao wao wavuvi kusikilizwa na Mheshimiwa Rais na vile vile kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali. Lakini vile vile baada ya eneo hilo, Mheshimiwa Rais atafanya ziara katika eneo la mashimo ya mchanga au maeneo yanayochimbwa mchanga, ambapo kwa siku ya tarehe 5 atatembelea shimo la mchanga la Pangatupu ambapo kunaitwa umaarufu kwa Puju. Baada ya kutoka mashimo ya mchanga, Mheshimiwa Rais atakwenda katika eneo la barabara ya ndani iliyopo katika kijiji cha Donge Chechele. Wakati wa mchana ataendelea na ziara hiyo katika kijiji cha Matemwe Mbuyu Maji. Huko atapata nafasi ya kuweka jiwe la msingi kwa kituo cha afya cha Matemwe Mbuyu Maji. Vile vile atakagua ujenzi unaoendeshwa na wananchi wenyewe wa kijiji cha Mbuyu Maji kwa ajili ya kuongeza madarasa ya skuli. Kwa siku ya tarehe 5, Mheshimiwa Rais anataraji kwenda kumalizia ziara yake kwa kupitia Pwani Mchangani katika kijiji kinachoitwa Kibumbwi.
Ziara hiyo itaendelea tarehe 6 ambapo mbali na uzinduzi wa miradi tofauti, Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kutembelea msikiti mkuu wa Fisabilillahi Markaz wa Kidoti maarufu msikiti wa Jitimai, ambapo wiki iliyopita mkuu wa mkoa alizindua maandalizi ya kuelekea Jitimai ya mwaka huu itakayofanyika mwezi wa 10 mwaka 2021.
Shughuli ya kwanza itakuwa ni uzinduzi wa madarasa 8 katika eneo la skuli ya Chaani Msingi, na baadaye kuweka jiwe la msingi la msikiti wa Ijitimai ulioko Kidoti, umaarufu Kidoti Jitimai. Msikiti ule ni mkubwa, kwa hiyo Mheshimiwa Rais amepata heshima kutoka kwa Waislamu na wananchi wa maeneo yale kwamba aweze kwenda pale na kuweka jiwe la msingi wa msikiti wao ule, na baada ya hapo kutakuwa na shughuli ya majumuisho itakayofanyika kwa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametumia nafasi hiyo kualika viongozi wa dini, wananchi na viongozi wote wa vyama vya siasa, tawala na upinzani kushiriki katika hafla hiyo.
Ni matarajio yangu kuwa katika kila eneo wananchi mtajitokeza kwa wingi, ili mradi mwisho wa siku tuweze kwenda sambamba na malengo na mtazamo wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya kauli mbiu ya yajayo ni neema tupu.